Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa siku ya leo? Na siku ya leo tunawaletea siku nyeti nzuri sana ya dakika 90 ambayo tunataka tuongelee dakika 90 za Simba Day ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 8 2026, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, pale karibu na uwanja wa Mkapa, Benjamin William Mkapa, pale pale Temeke Wireless. Okay, ni Simba Day 2026 ambapo sasa leo tunaleta takwimu au vitu ambavyo vinatakiwa kuanzia sasa watu waanze kununua. Yaani kwamba tiketi zilishatangazwa, bei zake ni shilingi fulani. Sasa sisi leo tunaleta hivyo vitu kwamba ni watu gani ambao wataingia au Simba je, wataweza kujaza uwanja kwa hiki kiingilio? Kaa nasi mpaka mwisho wa safari ya hiki kipindi. Jina langu naitwa Fabidigo. Ya, tumepata habari iliyokuwa imekuwa nzuri na nzuri zaidi baada ya kuonekana kwamba Simba walishatoa tayari viingilio, yani viingilio vya Simba Day ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2026. Wameshatoa kwamba viingilio itakuwa ni 20,000, kiingilio kitakuwa ni 20,000 mzunguko. Yani ukisikia mzunguko maana yake ni kiingilio cha mwisho kabisa ambacho wale walala hoi, yani wa maisha ya chini ndo wanaingia. Kwa 20,000 kwa watu wote wanaotaka kuingia katika siku ya Simba Day kuanzia sasa, maana kiingilio ni 20,000. Je, unajiona wewe utakuwepo? Lakini ninavyowajua wanasimba wengi sana wanataka kuingia na wanasimba wengi wanajitolea kwenda kuingia katika uwanja wa Uhuru ambapo sasa viingilio ni 20,000. Kiingilio VIP A ni 100,000, Platinum ni 250,000. Kwa hiyo basi kwa wale wanaohitaji kuingia katika Simba Day ya mwaka huu lazima wajipange. Tumetoa hii habari ili kuweza kujua nyie masubscriber wetu ambao mnatoka mkoani kwa ajili ya kuja kuingia katika siku hii ya Simba Day. Ni lazima ujue ya kwamba ujipange 20,000, ujipange 20,000 ili uweze kuingia katika tamasha hilo la Simba Day. Yeah. Kwa nini labda wameweka 20,000? Sisi katika tafuta zetu na kuingia katika uchambuzi mkubwa tukiwasiliana na viongozi wa hiyo timu Simba Football Club, wameongea kwamba kwa vile uwanja ni mdogo, watu watataka kuwa wengi, wanataka kuingia. Ili kupunguza population ya watu lazima sana waweke kiingilio kama hiki kwamba waingie watu serious ambao wametarajia kweli kuingia katika uwanja huo wa Uhuru. Sasa kiingilio kama ni 20,000 kwamba watu wa Simba ambao ni Simba kweli lazima wataingia, kwa sababu Simba ni timu yenye mashabiki wengi na Simba ni timu ambayo inahitaji kufika katika mambo fulani ambayo inakuwa ni salama. Simba Day ni siku ambayo pendwa, ambayo watu wengi wanaipenda katika maisha haya. Ni maisha ambayo yanakuwa ni vizuri sana katika uwanja huu wa Uhuru, ambapo sasa Simba Football Club watakuwa ni watu ambao watakuwa wa kwanza kuwa na viingilio vikubwa katika ukanda wa Afrika, kwa sababu ukiongelea 20,000 ni hela kubwa sana, ni hela kubwa sana kwa nchi zetu za Afrika. Nchi nyingi sana za Afrika zinakuwa tunaongelea kwamba labda viingilio vinakuwa ni 5,000, 3,000 kwa nchi zetu za Afrika, lakini Simba wameenda pakubwa na kusema ni 20,000. Hapa mimi nimetulia kwenye kiingilio cha 20,000 ambacho ni kiingilio ambacho kinabeba uhalisia wa maisha ya watu wengi. Ambapo tunaongelea watu wa hali ya chini wanaokuwa wengi na wanaoleta shamra shamra uwanjani ni wale watu ambao wanakuwa na uchumi mdogo, au sasa ndio wanaonekana kwamba wamebaniwa kwamba ni 20,000. Je, komenti za watu zinasemaje? Komenti za watu zinasemaje? Tukiangalia komenti za watu nyingi sana.
Wamelaiki na kupongeza kwenye ukurasa wa Simba wa Instagram, yani kwamba wako tayari kuingia katika kiingilio hicho cha 20,000 ambao hawa ni wa hali ya chini, wamekubali kwamba wataingia. Hakuna komenti yoyote inapopita hapa kuangalia kwamba kuna watu wamekomenti vibaya, hapana. Inaonekana kwamba mashabiki wamejipanga kwamba wataingia kwenye Simba Day na hiyo hela 20,000. Kwa hiyo basi Simba wamefaulu kupata mashabiki ambao wenye kuipenda timu yao na kuipenda klabu yao, kwamba nguvu moja kipindi chote watakuwa tayari kwa ajili ya kuipambania timu yao. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel, na mimi ni Fabidigo katika YouTube channel. Hello, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa mitandao yetu ya Fabidigo TV. Leo tupo hapa tunatangaza mitandao ya Fabidigo TV, Arafat TV na BM Zakaria Online TV. Unaweza kusubscribe pale chini, lakini tunadhaminiwa na ofisi inaitwa Fabidigo ICT Solution. Fabidigo ICT Solution ni suluhisho la ICT. Kwa mfano, unataka kutengenezewa masuala fulani na kufundishwa masuala fulani kama vile website design, tunatengeneza na kufundisha, au sio? Network installation system tunatengeneza na kufundisha, yani masuala ya local area network, wifi yale kama unasikiaga, tunatengeneza na kufundisha. Lakini vile digital marketing, masuala ya social network tunatengeneza na kufundisha. Yes, CCTV kamera tunatengeneza na kufundisha. ICT solution, Fabidigo ICT solution. Lakini computer maintenance and repair, tunaweza kukutengenezea kompyuta yako na kufundisha kutengeneza kompyuta, software and hardware, computer knowledge kwa ujumla yake tunakufundisha. Lakini pia kuna kitu kingine pia inaitwa kitu kimoja hichi inaitwa basic computer application. Wale watu wanaotaka kujua basic computer application, short course ya ICT ambayo inaitwa basic computer application, Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint, Microsoft Access, users of email and internet. Yote hivyo sisi tunakutengenezea na kufundisha. Pia tunaweza kukufundisha ukawa mtaalamu kwa muda mchache sana, ukawa ni mtaalamu. Video production tunafundisha video production na kutengeneza, lakini pia audio production tunafundisha na kutengeneza, lakini pia tunaweza kukufanyia kitu fulani kile ambacho inaitwa computer graphics ambayo ndio imebeba video production na audio production, ambayo vyote hivi unaanza upya. Kama vile video production, kama unavyojua video production and audio production, vyote ni masuala ya computer graphics. Sisi kama Fabidigo ICT Solution tunaweza kukufanyia hivyo, lakini kwa wale wanaotaka kukuza mitandao kama vile tulivyosema digital marketing, sisi tuna uwezo wa kukuzia mitandao ya YouTube, ya Instagram, TikTok na mitandao yote ambayo unajua wewe, tunaweza kukukuzia kwa kuleta hela. Njoo uingie mkataba na Fabidigo ICT Solution. Tupo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Buguruni. Yes, unaweza kutupata kwa namba hiyo hapo utakuwa unapita juu, au unaweza kutaja namba 0756 000 462, 0756 000 462. Unaweza kunipigia nikaku. Asante sana. Subscribe YouTube channel.
Ya Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.